Kuna hawa madogo ambao wamekuwa maarufu kwa jina la Omoki Film ambao ni maarufu sana mtandaoni, na hivi karibuni waliweza kumtia matatani kidogo jamaa anayefahamika kama Cutting Master kutokana na maudhui ambao waliyafanya na kuleta shida kidogo. Lakini licha ya hivyo, hawa madogo walianza kutrendi nyuma, na moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya madogo hawa waweze kutrendi ni namna wanavyojiamini na maongezi ambayo wanayazungumza. Ni kutokana na kuonekana kuwa ni wadogo, lakini wanazungumza vitu vya kikubwa zaidi na confidence ya aina yake ambayo ilipelekea watu kuweza kushangaa inakuwaje watoto hawa wanaongea vitu vya kikubwa na kujiamini namna hii, wana kitu gani haswa ambacho kinawafanya wajiamini. Usichokijua madogo hawa, kabla hujawajua, walikuwa wakiigiza kidogo, wakiwa wakiigiza katika filamu mbalimbali. Kuna nyingine wameigiza kama Orphan na nyinginezo nyingi ambazo madogo hawa wameweza kuigiza. Hivi madogo hawa ni waigizaji na wapo katika njia ya kujitafuta ili wafike wanapopataka. Lakini kutokana na kujiamini kwao ikafanya watu kuwa na mashabiki, lakini mashabiki wa pande mbili ambao walijigawanya. Kuna mashabiki ambao wametokea kuwachukia sana madogo hawa kutokana na jinsi ambavyo wanaongea sana na kujisifia, lakini kuna mashabiki ambao wamewakubali sana na wamekuwa shabiki yao kutokana na vile madogo wanavyoongea sana na wanavyojielezea. Namna ambavyo wanaweza kujielezea wenyewe ni kitu ambacho kimekuwa kikiwavutia sana watu wengi pia. Lakini katika watu ambao wanawachukia ni kama hivi, wanaowachukia madogo wanaamini kwamba bado ni wadogo na umri wao hauruhusu kufanya vitu ambavyo wanavifanya kwa sasa hivi. Ni vyema kwamba wangeenda shule wakasome, then wakimaliza ndio waanze kufanya vitu ambavyo wanavifanya kwa muda huu, kwa sababu vile wanavyovifanya umri wao na wanavifanya vitu viwili haviendani, kwa maana ya kwamba mavazi wanaovaa, maneno wanaozungumza na muda ambao wanaotumia, ni vyema wangeweza kutumia huko shuleni, wangetumia kusoma, wangetumia kujifunza vitu tofauti tofauti na mengineyo mengi, ila akimaliza basi waje kufanya vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa wale watu ambao wanawakubali, wanaamini kwamba madogo wana talenti, na kama talenti yao ikiweza kuendelezwa watakuja kufika mbali, na madogo kama hao wanahitaji support ili wafikie ndoto zao, kwani ni mapema sana ndoto zao wameweza kuzionyesha na wanatumia juhudi kubwa sana ili waweze kufikia malengo yao ingali ya kuwa wadogo. Kwa maana hiyo passion yao moja kwa moja imeonekana ni waigizaji na ni watu fulani ambao wanaonekana wana uwezo wa kuzungumza, hivyo ni kipaji, na kipaji siku zote lazima kiendelezwe. Hivyo ndivyo watu wengi, hivyo ndivyo watu ambao walikuwa upande wao wakiwakubali walivyokuwa wakiamini. Je, wewe ambao unafuatilia madogo hawa, wewe uko upande gani? Kama ulishawahi kuwafuatilia, wewe unawakubali au unawakataa kwa staili yao ambao wanakuja kwa kujiamini kwao, kuzungumza kwao, au unawakataa? Ni vipi ambavyo wewe uko nao sawa sawa? Lakini kwa upande wa kitaalamu zaidi ni kwamba siku zote kama mtoto ameweza kuonyesha kipaji chake mapema, basi at least mkisapoti, kwa sababu hamwezi kujua huko mbele atakuja kuwa nani. Kama ndo kipaji hichi ambacho kimeonekana, kuna vitu vingi ambavyo wangevionyesha, lakini kitu ambacho kimekuwa cha kwanza kuonekana ni staili yao ya kuigiza, kuongea. Hivyo basi hicho ni kipaji. Kipaji ile kisife inabidi kiendelezwe. Kwa nini kiendelezwe? Ni ile kuwasapoti ili waweze kufika sehemu ambapo walikuwa wanapataka, na watu waondoe chuki, waamini kwamba ni wanatafuta njia za kutoka kama watu wengine wanavyotoka, basi ndivyo hivyo nao madogo wanatafuta njia ya kuweza kutoka, na ndo style ambayo wamekuja nayo mjini. Kwa maana ya kwamba nyie watu ambao mnawachukia sana madogo hao kwa muundo wao wa uigizaji, namna wanavyoongea, namna wanavyocheka, namna wanavyojielezea na kujisifia, ni moja kati ya vitu ambavyo vitawafanya watu waweze kuwajua, na ndo kipaji ambacho wapo nacho. Hivyo basi muache. Kuna mtu anakuambia kwa nini hawa madogo wasingeenda kusoma na nini muda huu anaopoteza hapa? Tuulize swali, kama yeye basi yeye alisoma basi alifika wapi? Au kama ana mtoto, mtoto wake ameweza kumsimamia vilivyo na amefika hivyo? Kwa sababu sio kila mtoto ambaye unataka asome na akaenda kusoma na akawa kama jinsi ulivyokuwa unataka. Unaweza kuwa serious unamkazania mwanao asome, lakini kama talenti yake haipo huko hawezi kufanya vizuri. Lakini kama huku ndo umeona anaelekea, basi mkazanie huko huko. We mwanao, kama unaambia mtoto mwenzio asome, we mwanao amesoma na amefika unapopataka, au anavyosoma unaona matokeo yake atakuja kuwa mtu fulani kama unavyotaka wewe. Hivyo basi hii ni lifestyle ya madogo. Sijajua kwa upande wako hawa wadogo wewe unawachukuliaje? Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata update na makala.